Nimesikia Brighton ametoka hosi. Brighton, ilikuwa nataka nikufunze funzo. So mambo ya watu yenye uwajui, watu wenye uwajui, usiwahi fuatilia kesi yenye hujui huyo mtu. Wewe mwenyewe ndio ulijiweka kwa hizi vitu. Mwishowe kimekulamba. Na bado nimekwambia, na bado. Nimesikia Giddy akijigamba eti alienda kwa Pastor Ezekiel. Akaona sijui mdogo wake, mdogo wa Pastor Ezekiel, na akampea mafuta. Hiyo mafuta ulipewa Giddy, usijaribu kuleta hiyo mafuta mahali niko, itakuchoma we mwenyewe. Nimekuambia Gideon, mafuta yako yenye ulipewa huko na hao mapasta wako unasema usijaribu kuleta hiyo mafuta mahali niko. Ukijaribu kuileta wewe ndio itakuchoma tu. Hata wewe chunga sana, maisha yako sahii iko hatarini. Nimekwambia uchunge. Mimi mtu yeyote mwenye ananichezea, anacheza na maisha yangu, sicheki na yeye, kinamlamba. Sasa nani alikutuma uende kwa Pastor Ezekiel, Gideon? Kazi yako ni ukarao ama kazi yako ni kuenda kwa mapasta? Si ufanye kazi yako, si uko na bunduki, uko na kila kitu. Nimekuambia Gideon, fanya kazi yako. Mambo ya mapasta achana nayo. Na nimekuambia, narudia tena, hiyo mafuta usijaribu kuniletea mahali niko. Juu ukijaribu kuileta kitakulamba. Mmekuwa mkinichezea sana, mara kunifanyia vitu zote zenye mnataka, mnaniweka ndani, mara huu mnaambia Debbie sijui afanye nini. Jaribu kukuja nayo mahali niko. Hiyo mafuta haiwezi karibia mahali niko, na nimekuambia regesha mafuta yako mahali ulitoa, umwambie nimesema. Fay amesema hiyo mafuta haiwezi karibia mahali yako. Nakuja aje kuniletea vitu zenye mimi sijui. Hiyo ni kitu kwangu haiwezi nisaidia mimi. Hata ukiwapea haitawasaidia. Mimi nilisema mimi na deal na nyinyi mmoja kwa mmoja. Nimesema tena Gideon, chunga sana maisha yako. Ukitaka maisha yako iwe mzuri, rudi kwa kazi yako. Achana na maisha ya watu. Nashangaa sana. Umetoka Nairobi ukaenda Kitui kutafuta kitu yenye sio yako. Ukatoka tena Nairobi ukaenda Mombasa kutafutana na Pastor Ezekiel. Pastor Ezekiel atakusaidia na nini? Kama unapenda maisha yako Gideon, epukana na maisha yangu. Achana na maisha yangu Gideon. Umeniingilia sana. Hata kama wewe ni karao, hata kama wewe ni karao, sikuogopi. Nimesema ufanye vile unataka. Na nimekuambia maisha yangu achana nayo. Naona unataka kuniingilia sana. Mara unauliza Brighton kama ako na passport. Passport ya nini? Ni passport ya nini? Ni sawa Brighton ako nayo, lakini naenda kuichukua nifiche. Mali mtoto hako amtafikia. Kama unataka vizuri Gideon, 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 nimekuita mara ngapi? Mara tatu. Acha kucheza na Fay. Na nimekuambia tena, acha kucheza na Fay. Nitakufanyia zaidi ya Brighton vile nimemfanyia.
Na huyo Debra vile nimemfanyia, takufanyia zaidi. Juu naona unacheza na maisha yangu. Mbona uende ukalete mafuta yenye inanichoma? Unataka nikufe? Nimekuambia hiyo mafuta usikaribie, usinikaribie na hiyo mafuta. Usijaribu tena kunikaribia na hiyo mafuta yako yenye unasema ulipewa huko na hao mapasta wenu. Mi sijakutuma uniletee na sitaki, nimekataa. Nawezaje niletee kitu inanichoma? Na ukicheza na mimi, hiyo mafuta nitaitumana. Nitatuma wazaliwa wangu wachukue hiyo mafuta, waregeshe mahali ulitoa. Nimesema muache kucheza na mimi. Naongelea mambo ya passport. Passport, mtoto ni wako ama ni wa Debra? Na mali huyo mtoto hako hamwezi mfikia. Saa hii tunaongea, ni mimi peke yangu najua mali yako. So maisha ya watu achana nayo kabisa. Mnanisinya sana, kila dakika mnataka kunichoma, kila saa mnataka kuniangamiza. Mimi ndio nitawaangamiza mmoja kwa mmoja.